Fanya hapa. Huyu mtu alilala hapa. Naomba asije kuwa Montani rafiki yangu. Ee Mungu, naomba usikie kilio changu.
Bibi, kwani Aisha yupo?
Aisha yupo.
Yupo wapi? Maana niko na shida naye sasa hivi.
Aisha yupo katika mizunguko yake. Alikuwa hapa asubuhi hapa kina yupo katika mizunguko yake.
Mizunguko? Mizunguko gani wakati kila napotembea mimi na Aisha yuko pembeni yangu? Haya leo atembee peke yake manake hata uko mtaani utakuwa unamshangaa vipi leo anatembea peke yake.
Kwa baada ya kumwona Aisha yupo na kuja kumuulizia. Akati uko nje mko pote mko Beneti. Akichokufanya uje muulizia Aisha kitu gani?
Nilikuja kumsalimia tu shoga yangu nimemmisi.
Shoga yako. Sasa nahisi hata mwanamume alompa mimba Aisha unamjua.
He, kumbe ana mimba.
Mimi sasa ndo sijui. Nikuulize wewe kisalata mtaa kutoka nyumbani kwenu kwa mguu mosi mguu pili kuja kumuulizia hapa Aisha.
Kwanza ndo kwanza ananiambia kuhusu mimba.
Ah.
Nilikuwa sijui kabisa.
Wewe hujui kama Aisha ana mimba.
Sasa jamani hata hivyo tuachane nayo bibi. Mimi nimfundishia Aisha umalaya kweli?
Una matatizo gani? Naona sasa unataka kuniharibia siku. Umetumwa, umeagizwa, umeambiwa. Haya, umepita nyumba ngapi na kuuliza mpaka ukafika hapa? Hizo zote zikopoka watu ushajua kwa watu wamelala ndani, watu wameamka ndani, watu hawapo ndani mpaka kuja kumuuliza hapa Aisha.
Amna.
Sasa
Sasa kwani bibi yangu kuna ubaya gani kuja kumuulizia shoga yangu kwao?
ubaya hamna, ila kuna ubaya ambao uliofanya. Kwa kumtembeza mwenzio kwa mabwana huko mpaka alipopata mimba safari ukambwaga, ila leo sasa ndio unakuja kumtafuta Aisha, yani kutafuta undani wa ndani.
Basi maana sije nikatupwa kijini cha 200 bure, maana kitu kidogo unaweza kukasirika kumtolea maneno kama haya.
We mtoto koma. Tena koma, nakwambia koma bisa. Huyo alokutuma huyo nakwambia kamfikishie salamu.
Basi aishi bibi yangu, yaishi. Basi basi.
Sio niambie wewe.
Sawa.
Mwangalie kwanza. Mtoto mdogo nyoko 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 nyoko. Toka huko. Ovyo.
Shemeji. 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 We shemeji. Shemeji.
Dada,
Kiluya. Vipi? Mbona mchafu hivyo?
mimi na shida na matatizo. Dada, shida zimenizidi. Dada, najuta mimi.
Nini, mbona uongei?
Dada, Aisha amefia katika chumba changu mimi. Nikaenda nikamfukia mimi na Montana rafiki yangu. Lakini cha ajabu, baada ya kurudi nyumbani tumemkuta Aisha amelala ndani. Yaani
Uko serious na unachokiongea? Naona bangi inakusumbua. Na kila siku nakwambia achana na hiyo mibangi. Unaona sasa unapotea mdogo wangu.
dada, nielewa hata kidogo, mimi sivuti bange. Sio bange, ninachomaanisha ni kweli, ni kweli. Dada, naomba nielewe walau kidogo tu. Yupo ndani kwangu Aisha. Nakuhakikishia yupo ndani kwangu. Dada, najua itakuwa ngumu kuniamini. Lakini Aisha yuko ndani, yupo chumbani kwangu mimi.
Sasa hapo kakaangu Kiluya, acha kukusaidia. Naomba tuondoke mguu wangu mguu wako mpaka nyumbani kwako. Nikamuone wewe Aisha ambaye unamsema ulimfukia na Montana ukamkuta ndani na shuka hilo hilo, na mimi nataka nikajilizishe. Mimi na wewe tumefanya mambo mengi sana mdogo wangu, lakini mpaka nimuone wewe Aisha unemsema umemfukia na umemuona nyumbani kwako, na mimi nataka nikamuone nijilizishe.
Sawa.
Baada ya hapo nitakusaidia. Ah, tuondoke.
Ah, afadhali nimekuona. Ah! Mambo dugu.
Poa.
Udugu wangu wa faida. Sasa vipi dogo janja? Vipi fresh? Sasa nisikilize. Mara hiyo. Mara hiyo. Moja. Nina shida naye huyu. Huyu wa moto moto, huyu wa moto moto sijui. Nimekuita hapa kuna mchongo. Kuna nini? Kuna mchongo. Kuna mabwege wameingia kwenye 18. 18. 18. Sasa nimeona bora ni wewe unamwangalia dada yako yule vipi?
Hey, we kaka vipi na mikofi?
We. Koma sava.
Haya sawa.
Nyo. Narudi kwako wewe nisikilize. Yule dada yako kidogo kama dishi. Nisikilize. Nimemwetwa wengi na wengi anaonekana kama ajala. Vipi? Bado. Natu sana mambo. Nimepitia mchongo. Kuna dili. Kuna mabwege wameingia kwenye 18. Kwenye nini? 18. Sasa nikaona sio mbaya. Angalia, kaona mwanangu wa faida nani? Mdogo wangu, udogo wangu wa faida. Shoga yangu. Bwana nani sijui unajua mwenyewe. Ehe. Sina mambo mengi. Kwa hiyo sasa nimekupa dili, utajua unafanya nini.
Mpaka nimekufikishia wewe. Unajua limefanya kazi kwa sekunde ngapi hivi? Sasa kama utashindwa, mimi kama hapa hapajazibwa. Nayaacha, nayamwaga mbwani. Sasa tukubaliane, huo mzigo utaenda kufungua au utaenda nikupe location? Masuala ya digitali location. Nimesemaje? Ukitaka kwenda kuonja mzigo ule ndio unapajua. Nilikuwa naenda huku au nafikiri huko. We. Hey, get out!
Twende kaka.
Nachawaambia hivyo.
Achana naye hata mambo ya maana, tuondoke. Tuondoke. Kwani kakwambia nini huyu? Eh? Kama hamna tuondoke. Wewe Kiluya. Eh? Twende.
Sawa.
Ah, tuondoke. Twende sasa. Kiluya. Usitausi.
Dada. Dada. Sio Tausi tu, hata Aisha.
Mpango mpagea hapo namuona Tausi tu, Aisha simuoni. Alafu ananiambia kuna Aisha. Aisha yuko wapi?
Dada ndio yule Tausi. Na huyu ni Aisha. Dada Jofa umepagawa dada. Tausi umuone wapi Tausi huyu hapa dada?
Aisha yuko wapi? Mbona simuoni Aisha hapa?
Dada Aisha.
Aisha yuko wapi hapa? Eh? Yuko wapi Aisha? Hapa Aisha yuko wapi?
Dada Aisha huyu. Ah. Dada mbona nichanganya? Mbona nichanganya rafiki yangu? Aisha si huyu dada. Tausi Aisha dada wote. Dada mimi nahitaji msaada wako dada, bibi Aisha ataniua mimi. Ah.
Kiluya, ashakufa.
Ndio, au dada wamekufa, wamekufa.
Hii kesi hii Kiluya.
Dada mimi najua kama wamekufa wote wawili hawa. Tausi amekufa, Aisha amekufa dada. Mimi bora nifunge. Aisha ni bahati mbaya hapo nje. Yaani sikujua imetokea nini lakini hapo nje. Aisha dada, bibi yake ataniua. Dada Aisha.
Ndugu wangu Aisha yuko wapi? Ni Tausi.
Aisha.
Ndugu wangu wewe ushapagawa.
Ah.
Na hii kesi kubwa sana ndugu wangu. Naomba kwanza kaa chini. Mimi naondoka mara moja, nitarudi. Nitajua jinsi gani nakusaidia nitakaporudi. Kaa chini kwanza.
Dada maiti mbili ndani dada, maiti mbili dada, mimi nawezaje huko ndani?
Naomba kaa chini kwanza. Mbili maiti iko wapi hapa? Maiti iko moja tu. Maiti unasimama.
Dada mbona nichanganya?
Kiluya, Kiluya naomba kae chini.
Dada mimi sijachanganyikiwa.
Aisha, sio Tausi.
Mimi sijachanganyikiwa, mimi na akili timamu.
Nalia, nalia, nalia,